Tume huru ya uchaguzi IEBC imeendelea kuwaidhinisha wagombea wa viti mbalimbali vya uwakilishi. Lakini tulichoona hata hivyo ni kuwa baadhi ya wagombea waliotiwa doa kwenye maadili pia wameidhinishwa kinyume na matarajio. Lakini kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, baadhi ya wagombeaji wameendelea kushikilia kuwa hao hawatishiki.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alifika mbele ya IEBC kwa mpango akiwa wa mwisho kwa sababu anazofahamu mwenyewe.
I was very confident that I was going to be cleared.
Hapa vile vitisho vya kamati ya seneti kuhusu fedha za umma wiki jana havikumtikisa.
It was not an issue. That was hot air.
We decided also to call IEBC because this is the season when we are supposed to be cleared.
And in fact, I laughed off when I saw them wasting their time on TV.
Mwingine ambaye wapinzani wake huenda watachekea chooni ni aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ambaye alicheka na wavu ya IEBC alipoinua cheti cha kuidhinishwa kwake.
Many people were anxious, but we knew that there was nothing legally to stop us from being clear.
Kelele za shangwe Lamu Magharibi aidha zilionekana kuwazomea wapinzani wa Julius Ndegwa na Richard Amana kutokana na kesi zinazowaandama. Julius ambaye ni mbunge wa sasa wa eneo hilo ameshtakiwa kwa wizi wa shilingi milioni 4 lakini aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Mgombea wa ODM Richard Amana naye alishangazwa na jinsi mambo yalivyokuwa shwari licha ya kuwepo na mashtaka dhidi yake mbele ya CID kwa tuhuma za uchochezi.
Haikupita hata 20 minutes nimeweza kuwa cleared.
Lakini kwa hawa wote wanaoshusha pumzi kuwa wamepita mtihani mkuu, huenda huo ulikuwa wa mwigo. Tume ya uchaguzi IEBC katika taarifa hapo jana imeeleza kuwa iko katika harakati za kufuatilia kesi 106 zilizowasilishwa mbele yake. IEBC sasa inangoja majibu kutoka kwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu, Tume ya Huduma kwa Umma PSC na Tume ya Huduma za Mahakama JSC ili wachukue hatua ambazo zitahakikisha utekelezwaji wa kifungu cha 6 cha katiba kinachoangazia maadili ya viongozi. Mashirima Kapombe, KTN News.